Greetings. Na siku hizi, hey, yaani siku hizi mnakiwa tu na mbao, na mkono. Hakuna ile kitu ya action.
Hiyo iliisha fashion.
Siku hizi mnafanya mkono. Tunaweza dhani unaua umbu.
Bana, hata tujui cheki uko unatupea hiyo mbao ya kak. Si ati wewe na hata mimi kwa dhani unajiklapia wewe.
Eh, bana. But iko sawa.
Yeah man.
Uko aje lakini?
Niko vulai.
Ni morning, hakuna jua, baridi.
Yeah man. Ni baridi.
Wanasemanga baridi ile mwecheche.
Mwecheche umaanisha nini?
Sijuangi hiyo fala wasema nini.
Mwecheche ile noma.
Maxwell ana
Ile noma. Mazee nyingine mwecheche.
Yes I.
Hii nyingine moto bolero.
Moto. Yeah.
Otherwise hizo greetings.
Massive.
True, true, true. Nakucheki hauko poa.
Siko fiti. Lakini mafans wetu lazima tujikaze.
Yes I, yes I.
Lazima wapate kitu.
Yes I.
Najisikia mwili iko hivi hivi, lakini kama mwanaume ni kupamba, sasa tuko site.
Kupambana. True, true, true.
Yeah.
Tuko site tayari.
Tumeshaingia site hapa bana, tujaribu kuona venye unga inapatikana.
Bana, na lazima kuna time nilienda kuwatch ball mahali fulani. Then ikakuwa hii team wanataka under 17. Sawa?
Yes, I.
Na kwa hiyo under 17 kuna team moja imekuja, karibu half a team wote wanasemekana watu ni wazae.
Na walikuwa na kaa za
Okay, so unajua ukiangalia wengine wanakaa wazae.
walikuwa na ndevu.
Lakini mi personally kwanza siku witness the team yote, nili witness this disaster, yani disaster nitaka kukuambia, ndio nikaambiwa the cause ni hii team ilikuwa hivi na hivi. Sasa hii team ni Copa Coca-Cola ile. Hii team ikakuwa wako wengi. Sawa.
Yes, I.
Na yani overage. Sasa wakaambiwa lazima wapigwe, wenye walikuwa wanaonekana wazae wakatolewa. Hii timu ikabaki mtu saba. Na rules za soka mkiwa saba game inaanza.
Yeah.
Hata wale wakiwa 11.
Yeah.
Na mkiwa less saba hii game ina stop. Na wale watapatiwa cover ya points 3 na bao kama mbili.
Yeah.
Unaget?
Tatu.
Sasa hii ni finali buda. Hata si finali, ni semi ndio ingie finali. Hiyo ndio ilichezwa kama finali. Hiyo semi
Juu ilikuwa moto mbaya.
ilikuwa moto. 7 against 11 na wamehold hiyo team.
11.
Yani first half tukicheza hiyo game ikiisha, hizo team zote ziko draw 0-0.
0-0. Na kuna mmoja ana watu wa nne.
Ni waine ama waine.
Wanne.
Kumaanisha hiyo timu ingekuwa na wase wanne ni kiboko, ni mbaya.
Eh.
Game huendelea, kuna player wao mmoja mazee, yuumia rasta second half.
Wa timu ya watu saba. Eh, buda.
Ameumia design, haezi make a run, haezi kick ball,
Ni kutoka.
anafaa atoke. Nakumbuka rule ni akitoka hii game ina stop, na wase wanapatiwa walkover. Hao wase wana go direct finals.
Yes I.
Sasa wako sasa mtu sita. Unajua yule man ali kusimama katikati ya pitch na hiyo uchungu yote.
Bila kucheza. Walai.
Alisimama katikati ya pitch kusimama, wakafungwa bao mbili. Bao mbili ndio zilikuwa ni goal classic na ni juu kulikuwa ni more open. Wale wasi wanagonga gonga gonga wameingia.
Unajua sasa watu sita bwana.
Alafu tena huyo mwenye ameumia ni machine.
Oh, alikuwa wale tegemeo.
Alikuwa hapo mid machine. Ndio sasa nikikuona ukikufia timu pia mimi nakumbuka huyo mzee vile.
Sikuwa naelewa hiyo story inaelekea wapi, lakini sasa hiyo example na nice.
Sasa nikiona vile nakufia timu hebu uko tu hapo, karibuni karibuni, lakini umeniweka kichwa inauma.
Bana, mwili inaniuma ngori.
Hiyo sasa kenye unadu pia ni kudiscipline brain. Juu saa zingine hatukuangi wagonjwa, saa zingine tutakuwa tumechoka, tuko fatigue, saa zingine ni stress, saa zingine you are missing something, someone, inaitwangaje, craving.
Yes I. By the way. Ama sickness, kama homesickness, una sickness because of missing someone. By the way, yeah.
Ndio hizo sasa.
Sasa hizo zinaweza develop ikakuwa ugonjwa ya ukuelo kama uta discipline brain na body.
Yes, sir. True.
So hata mtu huyu unampenda, unamcorrect. Ni jana tulisema usitese body ati juu unataka kuwa spiritual. Na tena usiallow body imove tu, imove tu.
True that. Ikutese, Ikuwe tu filanga free.
Ati sababu nilisema ya kwamba ati juu mimi ni spiritual, allow body tembee. Sasa body itakange tu ni brothel daily, brothel daily.
Isiteseke.
Discipline.
Ni tricky.
Namwambia hapana, hukuja hapa kufanya hizo. Mimi tu utanibeba ukinipeleka pelekanga huku pia.
Venye unataka. Ngumu na
Sasa brain huwa inapata zile courage ya kwamba this man wants the body to be strong. The soul wants the body to be strong.
So ndio maana inaifanya inakuwa strong.
Sasa inatoa hizo, sasa inakushwaje? Manager wetu aingia hapa anasema, man, tunafaa kwenda Nakuru saa hii, kuna shoot nini nini, gari yetu iko ready, Mutiso, mileage ndio hii, usikie hata na you have to go kwa sababu una leading camera, unajua?
Man. We?
Ile kama vile Charlie kwambia lazima ukuwe kwa ground.
Yeah.
Sasa imepiga picha.
Lazima ukuwe ground.
Hii ni lazima Mutiso uwe kwa ground.
Hakuna otherwise.
Na vile pia unatreatiwa ni royal.
Man.
Yani usije unabebwa na nguvu, twende twende. Ile pia utapona, lakini unazidi kuwa mgonjwa.
Yes, sir.
Ile ukichukuliwa na force. Ati sisi tunakulipa, ni wewe kwenda, enda hiyo kazi.
So unajua itakuongezea stress. Unaona, kwani sawa ni mimi ni msick?
Itakuongezea stress. Lakini hii ingine unasikianga tu una nice.
Yes, sir.
Unaona?
Sasa juu ndaanza kuambia brain yangu, kwa gari ndapumzika kiasi. Kitambo tufike Nakuru, ndakuwa somehow.
True, true. Hata sasa body kama ilikuwa na hiyo malaria, ndio ulikuwa msick, sasa malaria yenyewe ni painkiller, hiyo travel inakuwa ni kama painkiller.
Yes, I.
Sasa inaua ile pain. Nakumbuka kuna some of ugonjwa hizi mahoma, bacteria hizi ni za kukaa muda.
Yeah.
Kama tu homa ifai kupita 7 days.
By the way, ikipita 7 days hiyo lazima ushuku.
Ni ugonjwa fulani. Juu homa ina stages. Hata kama ni ile ya kukohoa. Bora huna TB, hauna nini, huwa inakaa siku 7.
Yes, I.
Na kuna yenye inaanza na kukohoa, itoke kwa kukohoa, uende kwa makamasi.
Yes, I.
Juu ile kukohoa ile kenye unatoa tu kwa kifua, ndio ile makamasi huwa ina ni same,
Ndio yenye inatoka hapa. Ni ile tu mahali inatokea ndio tofauti.
ni mahali inatokea na stage yake ndio tofauti. Juu hata wakati unapokuwa na running nose, so inatoka kama maji.
Yeah.
Tata, tata. Lakini after 3 days itakuwa heavy. Utaanza kutoa something thick.
Ama mapua inaanza kufungana because of
Sio inafungana juu hiyo kitu ya thickness hiyo. Na kwanza ni thick na itaki kutoka.
Man, inafanya unaanza kuwa na paranoia ni kama upumui.
Yes I. Hata mtoi anaweza dedi. Nakumbuka kamtoi kangu kalikataa kulala, kakikuwa na 1 year, 1 3 month.
Bana.
Sasa alishikwa na homa, tumeenda ushago. Shikwa na homa sasa ile kilala mtoi alikuwa anaamka anadai sasa isilali. Unajua ni kadogo namcheki, namwambia mama lala.
Hata mimi kuna
Nikilala
naweza die.
unajua hajui kukufa lakini hako sure. Ni kama atakata roho. Hiyo ni kitu natural kwa body. Hiyo ni kitu natural.
Eventually kalala lakini unachoka tu alafu inakubeba kama hujui.
Tena ukiwa mjanja unaweza msaidia. Juu ukiwa na kitu kama something hot.
So unajua humidity ndio inakuanga tu imenini.
Ni baridi fulani kwa body.
Baridi, imesa imeclog
Sasa ndio jana tulisema let your food be your medicine.
medicine.
Kitu ya kwanza ni kumvalisha vitu za joto.
Yes, I.
Unaona? Alafu unampatia ka kitu fulani, akikunywa hiyo inaenda kumpatia nini? Joto. So, the moment tu itaanza kuflow, ataanza hata kuitoa juu sasa itakuwa light.
Sasa itaipa.
Inakuwa light kutoka. Unaona?
Noma sana.
Yes, sir. Ndio tulikuwa tunasema let your food be your medicine.
Be your medicine.
Medicine number 1 ni balanced diet. Hiyo ndio medicine.
Hii food ya day.
Medicine number 1 ni balanced diet ya body yani.
Yes, I.
Ukikuwa na well balanced diet,
Diet. Hiyo ni medicine already.
wewe kuona daktari, kuona mganga, Kuona sijui pharmacy, hizi any pharmaceutical wewe kuona itakuwa shida.
Tricky sana.
Na hao kukuona itakuwa shida. Na watu kama hao ni wajeuri sana, utapata watoto wao vitu kama birth certificate hawanaga.
Kwa sababu ya
Already anajua hana time, hakuna day familia yangu hii itahitaji msaada wa daktari, na huyo ndio ameconquer familia.
itahitaji
Bana, ukisha ensure ya kwamba familia yako haihitaji usaidizi wa kimatibabu, yaani hiyo kwanza ni kama vile mabazenga bazenga kwake kuna karoom ka hosi.
familia iko healthy. Man. Personal doctor. Wanaita tu personal doctor, anaingiza kwa karoom.
Na in case hata kama ni operation, hizo vitu za operation zitabebwa hiyo siku ziletwe hapo hapa kwake.
Kwa nyumba ziletwe kwa nyumba. Afanyie operation kwake. Lakini kuna watu wako na kakitu.
Hiyo sasa ndio kuconquer.
Yes I.
Hiyo ndio kuconquer. Wewe bana, unatoka tuenda kukufia India, wewe ni sufferer.
Angumu. Walai.
The moment unadai kutoka your comfort, so sikia mwanaume kufia nje, huyo ni sufferer. Yaani ukiwa na medical yako iko covered vizuri, unakufa peaceful death, labda tu ajali ile tu ya bahati mbaya. Lakini inafikaga mahali hata unasema, "Ah, mheshimiwa hawezi safiri sasa, condition yake hawezi safiri huyu."
Wewe acha tu atulie.
Atulie.
Siku zake ziishe kama
Na ndio mtu kama huyo akufangi
anazeeka, unaenda tu kwa kwake.
hadi aoni, hadi aoni.
Amekaa tu kwa kiti anazeeka.
Unakuja unampigia story, we ni nani? Ati mimi ndio nilipia school fees. Kumbe nilipia school fees watu wengi.
Hata akumbuki.
Hata kumbuki hata mmoja.
Noma sana.
Juu nadhani ule buda lazima nikumbuke juu nilikuwa ananilipia school fees na mimi si mtoi wake. Ule buda yeye alikuwa na do for that time.
Kumbe
Sasa hivi latame hata akukumbuki. Sasa mimi nilikutana na mwalimu wangu kwa gari. Sawa? Alikuwa boarding master.
High school.
Na bado alikuwa ni mwalimu wetu wa mathematics. Lakini sasa Kenya ilikuwa tofauti ni alikuwa anafunza darasa ingine, mimi nilikuwa darasa ingine.
Yes sir.
Stream ni moja kutoka form 1 hadi form 4.
Yes sir.
Na mimi nilikuwa common figure shule. Common figure.
Enye angekusahau.
Hangenisahau hata kidogo. Unaget? Lakini vile niliingia kwa ile gari kwanza nikakaa kando yake na nikanyama.
Ukatulia.
Nikatulia, nikampima, nikamsoma maseke mpaka najaribu kuile kuongea, na hii gari songi. Dera 20, yani ajaribu kurecall sauti, shikanishi.
Apate sauti.
Sasa baki kama mwalimu unaweza nikumbuka kweli? Hata kidogo nikumbuke. Unajua mimi ni ule hakuna mwalimu angenisahau. Unaget? Jua common figure.
Common figure. Uko kila mahali.
Kama mzazi angenitembelea shule aulizwe, wapi kijana wangu, Ochieng anamwambia ngoja tu hapa. Yaani mimi sikuwa natafutwa. Ngoja tu hapa. Yaani na kama ndo ule, yaani saa kidogo tu nimepita tena jikoni.
Unasikia tu ndo ule?
Umeniona? Saa kidogo nimepita ndo mimi naenda DH huko, ama naenda kusumbua swa form 1, ama naenda kusumbua soko kwa Ruji. Yaani si utanipata tu nimekaa.
Uko kila mahali.
Unaona? Na kama siko kwa shule, si mwalimu atakuambia, ni watchman.
Juu umepita hapo.
Yani huyo hayuko kwa shule. Huyo alitoka hapa
Alitoka asubuhi hayuko shule.
Mara kama mbili mimi mother amenitembelea, amenikosa shule. Lakini kwanza ripoti anapata tu kwa gate. Juu ni Sunday hata hakuna mwalimu yote. Unaona? Lakini naambiwa, huyo alitoka. Asubuhi.
Baada ya shaka alienda wapi?
Sasa na vitu kikosi zimetoka mingi, unapata kama Skao imetoka, wasi wa Ruji wametoka, wasi wa Baki wametoka. Sasa hatujui ameenda gani kwa hizi.
Ameenda na nai gani?
Sasa hiyo tu mrusi, nimeenda raundi zangu.
Umeomba tu live out huko nje.
Yani natoka na live out.
Yes I.
Hata kuna saa mimi nilikuwa ameniambia tu depa, nataka tu kwenda kujirefresh mind. Juu kuna time nikiwa form 3 tulipatikana kwa vurugu vurugu hivi nini. Sasa depa akaniambia in case unataka anything, wewe come tu niambie.
Anything.
Anything. Sasa hata ningemfikia nimwambie depa, nataka tu doza breakfast. Sina breko, nitapewa. Sasa sikuwa naendaga.
Alifika mahali akakuwa Morio.
Hata si Morio, ilikuwa tu ni kwa ngori.
Oh, kukuavoidisha kwa ngori.
Na sasa mimi pia nilikuwa na muavoid, sikuwa naenda sana. Naenda vitu major, nikijua nataka kwenda Nairobi, namuendea.
Na unajua mzazi hajui mimi naenda wapi?
Nairobi.
Nataka kwenda kupata refreshment tu nyumbani.
Kichwa ni kama
Siko vizuri. Nyumbani. Na ndarudi niko quiet, quiet. Nishaika quiet na mpaka huyo mwalimu mwenyewe akanitafuta kuniuliza, "Are you in this school?"
Uko sawa?
You wanna get?
Eh.
Sasa mimi ule nilikuwa everywhere. Ungefika tu kwa gate.
Yes, I.
Naambia, "Ah, ndio ule," ama hayuko.
Hayuko. Lakini lazima information wangekuwa nayo.
Lazima. Hiyo ni natural. So tukicome back kwa balance diet tukasema man mwenye ako well defended lazima akuwe anajua familia yake health yake iko sawa.
Yes, I.
Hii familia unaweza kuwa ndio umepata tu job alafu nasikia mtoto wako ni mgonjwa.
Man.
Na zio happen. Ndio umepata tu job, wife anakuwa msick.
Man.
Unaona? Na hajakuwaga msick ati unajua kuna zile ugonjwa tumezaliwa nayo yenye huwezi fight ikatoka. Lakini unaweza fight na ugonjwa mingi tunazaliwa nazo, unaweza zifight through food.
Yes, I. Kwa sababu mingi ni diet.
Mingi ni diet. Na vile tulikuwa nasema balanced diet, lazima pia mtazamaji aweke kwa akili ya kwamba balanced diet si chakula peke yake.
Yes, I.
The way you sleep, your hygiene, unaget, the way you carry yourself, hiyo ndio balanced diet yako.
Yes, I.
Unaamka saa ngapi? Unalala saa ngapi?
Unalala saa ngapi?
Juu unaweza kula food poa, asubuhi ulikula light breakfast, lunch ukakula, lakini sasa jamaa alala saa 9. Na lala saa 9 akifanya nini? Alikuwa kwa mneti. Unaona? Na mneti yenyewe iko hapa tu, sawa?
So,
Ameumiza vitu mingi sana zenye kurepair hata hiyo chakula amekula asubuhi haiwezi saidia.
haiwezi repair.
Ita take time. Ni kama hizi indigenous trees zenye sisi ukata. Indigenous tree ndio igrow ifike that height ya kuleta mvua.
Manze, almost 30 years, 40. Hata zingine 50.
Unapata? Lakini hizi zingine za plastic ones zina grow vrrr, lakini hazileti hiyo mvua.
Mwaka iko juu.
Unaona kama hizi mti mbao zenye sio upanda ni mti hazard sana.
Yes, I. Si ndio kwa maana na avoiding wasipande kando ya mto.
Sababu yes sir, lakini bado zinapandwa juu kando ya mto inafaa tu mahali popote penye kuna maji, si ati kando ya mto. Unajua kama area yangu pale, sisi ni watu hatufai kuwa na hizo miti.
Itakausha hiyo area.
Unaget? Inakausha mazingira yetu hata kinchi.
Yes, sir.
Juu hizo nafasi zenye ziko na chemichemi hizo ndio zinalisha Nairobi, ndio zinalisha Mombasa.
Si nafanya mvua inakaa nini?
Yes I.
Yeah.
Unaona? Sasa tukizidi kuharibu hizo places ndo zenye zinafanya nini, zinalisha town, tunazidi pia sisi kuleta desertification.
Yes, I. Yes, I.
Unaona? So kwa sema balance that inaanza na vile unajicarry mental. Iko lazima iwe balance. Yani life ni
Na wacha niulize, balance diet in one terms.
One terms.
Unajua kuna watu wengine wana feeling ni kama nyama kwanza ni ngori.
Ndio nakushow wakati unapoongelea balanced diet, ndio nikaambia mtazamaji anafaa aweke kwa mind ya kwanza food ama tuseme chakula is a part of balanced diet.
Ndio nasema sasa hapa ndo naongelea sasa specifically food kama balanced diet.
Si ati chakula food. Sasa ni kama tunaongelea
Unaonanga venye tulikuwa tumegrow tukijuanga red meat inaleta kansa. Ati sasa though wengine tulikuwa na feel ni kama mentality ya umaskini. Unajua kama una doa ya kubuy kitu unaisingiziaga ni mbaya.
Ni kweli unaisingizia unasema hadi unanikumbusha story fulani, nilienda kutembelea mrasta wangu fulani, sasa nikapata kuna quarrel kwa nyumba yake, wife na yeye, like the wife now anataka nyama, so jua rasta nyama ni ngori.
Ati si fiti nini. Yes sir. Zi.
Na saa mrasta shanga, we bana, tutakuwa tukikula hii nyama kwa nyumba na hata uli agree na mimi ya kwamba tutakuwa hivi.
Hapa nyama zi.
Sasa tena mbona all of a sudden unaniambia unataka kupika manyama hapa? Sasa the woman anasema mimi natukana huko nje. Unatukana aje? Sema juzi tunapiga story hapa, naambia wenzangu mimi sikuli nyama, alafu ananiambia eti mimi sikuli nyama sababu kwetu ni maskini. Ile nyumba hata mta afford aje nyama? Yaani alitukana vile wanakaa kwa ile nyumba. Unaget? Hiyo ni ufala. Unaona? Wacha nikushow. Msee mwenye hakuli nyama, huyu msee anatumia Do most sana.
Kabisa.
Yani let's say seti ama avoid nyama ati juu hana do. Sema ati huyu msee atumiangi nyama.
Unaona kama sasa hivi venye mimi situmii ati mafuta ya kupika, sukari.
Yes sir.
Man.
Ni costly.
Kwa sababu substitute ya sukari ni asali.
Ni asali.
Kati ya sukari na asali gani ni expensive?
Asali ni expe.
Bas.
Unaona, asali ni expe.
Exactly.
Unaona? So ama utumie ngutu. Na bado ngutu ni expe.
Ngutu si ni sukari bado tu.
Na lakini sasa ngutu, unajua kwa nini sukari ingine hufai kutumia? Hii sukari ingine imeongezwa bleaching agent.
Yeah, bleaching agent mazee.
Ambao ni sawa na poda, yani coke.
Ma.
So ndio kwa sababu iko na addiction. Ngutu bado inakuanga molasses. Ni vile tu imefanywa condensation. Ngutu ni sukari natural. Juu tumetoa kwa miwa, tukafinya ile maji, tukaboil.
By the way.
Tukaboil then tukafanya tu condensation. Kaka melt kakakuwa nini? Mawe. So what you just to do ni kubuy hiyo mawe.
Unakata tu, unachonga chonga.
Hivi mimi kwangu ni hizo design. Sukari ni ya maskini.
Sasa hiyo nini?
Sukari ni ile uko Hiyo mawe juu maybe asali.
So unatumianga hiyo mawe?
By the way, mimi huwa sipendi asali kutoka kitambo juu ni tamu sana.
Yes, I.
Na pia too much of honey kwangi poa. Unaget, juu ni medicine hiyo honey. Ni medicine ya hali ya juu. Alafu ni animal product. Na remember kwa diet yako animals product ziko na ngori. Unaget? Kuanzia kwa maziwa, bora ni animal product.
Animal product.
The more unaziuse sana iko na ngori. Juu Haijamentiwa kwa body yako.
Too much of them.
Body yako inakula for survival.
Imekuwa meant for animals.
Yani kwa huyo animal, huyo bee, sababu kwa hiyo asali ndio ule queen bee anatega mayai. Na wale mayai wanapofungua macho wanakula hiyo asali. Hiyo asali ni chakula ya wale bees.
Yes, I.
So the moment waona umewared, umeharibu food ya hiyo generation. Ni kama sasa tuseme Nashikawa ama Abamurono ama Waluhya wamelima shamba yao mzuri, wamechukua mahindi wameweka kwa gallery. Alafu naye wajamaa wengine wanatokea tu kokote Wanachoma Waluhya na wanachukua Gallery.
Wanachoma gallery. Na gallery. Wanachoma Waluhya na wanachukua mahindi yenyewe kwa gallery.
Hiyo ndio aspect yenye kama unapata mrasta anakuambia sikuli nyama, ana reason tu na hiyo. Yaani nimedhulumu ule ndama hajaget. Na scientifically proven hiyo maziwa ikwangi poa kwa human being.
Kuna watu wako na effects nazo kibao sana.
Wacha kuwa kila binadamu animal product, hata kama unakula kidogo, iwezi kuwa kama vile ule animal mwenyewe anatumia.
Obvious.
Ushaiona mnyama mwenyewe ananyonya ama anatumia maziwa akishatoa meno, akishakoma? Ni human beings tu.
Hiyo na sijai fuatilia.
Ushaona mnyama mwenye amekomaa akienda kunyonya kwa mama yake?
Ni ukweli DOP?
Mnyama mgani?
Hiyo na sijai. Hiyo sijai fuatilia, siwezi sema kama ni ukweli ama.
Ni mnyama. Na mimi nasema nikikuwa sure, it is only the human being ndio wanaweza rudi kwa matiti ya mnyama mwingine ukaamua kunywa maziwa. Up to now sasa vile tunaongea, human being wamedevelop mpaka kuuza maziwa ya wenzao. Umenielewa?
Ya lactating mother.
Yes, I. Unacheza.
Wanakamua mama
Kuna Mama's yogurt. Google. Very expensive. Mama's milk. Very expensive na si watoto kunywa, ni mabazu.
Mabazu wananuanga maziwa.
Mtoto mgani anaweza afford hiyo maziwa?
Sinasikia kuna watu wakubwa maziwa na wararukianga.
Wangekuwa wananyonya hizo vitu.
Anatunyonyange itoe maziwa.
Bana, ngoja, wewe unajua wewe wangekuwa wananyonya hizo vitu, acha kwa vitu kweli.
Kwa tunanyonyanga itoe maziwa.
Ni nini ingine? Ni nini ingine? Basi moja
Si juu ya starehe tu ya the moment.
Hiyo starehe. Hiyo ni maziwa.
Hapa tunajaribu kujikumbusha wakati tulikuwa tunanyonya.
Hiyo kwa mama, wewe kukaka, uliacha kunyonya mama ukaenda hiyo side nyingine.
Man.
Milk inakuwa advisable sana kwa kusave life. Hata hiyo meat kwa kusave life.
Kusave lives in terms of
Sema kama
kwa ajali ama starving ama
vitu msee, vitu kama hiyo.
Tuseme kama huu mtoi madhake amekufa, huu mtoi madhake ni msick, hatuna alternative ya maziwa.
Oh. Ehe.
Unajua hata maziwa ya umbwa itafanya kazi.
Eh.
Juu ni maziwa, ni milk. Hakuna milk kutoka na red ama na green, white.
Zote ni white. Kwa sababu zote ni same.
Unaget?
Ehe.
Zote ni same, zote ni from kingdom Animalia, zote ni kingdom Animalia. Hakuna, yaani hata ikuwe ni mnyama mgani, as long as anaweza toa ile maziwa, huu mtoto atatumia.
Yes, I.
Hata kwanza hajui ni maziwa ya nini ama ya nani. Lakini tamaa zetu ndo kwa sababu tunarudi kwa kiwele, tunataka kubalance diet. Una balance
So inafaa tutumie nini in short?
food ni kibao. Nimekuambia kwa balance diet food ni kama 30%.
Nataka tuongelee food specific. Tuache mambo ya kusleep. Oh, sijui nini. Food.
Na food ni kibao.
Sasa kama maziwa tuna substitute na
Njugu inatoa maziwa, coconut inatoa maziwa, ganja seed inatoa maziwa.
so tu
Unaona mbegu ya acha mbegu, coconut. Blend the coconut. Coconut milk very expensive, very nutrition.
Sasa ngori ni hiyo expensiveness. Hata mimi I know there are some people wenye wanadhaningi balanced diet ni cheap. Balanced diet si cheap. Kitambo tu balance tu diet. Ka avocado kako hapo, ka greens kako hapo, ka vipande kadhaa ka nyama hapo, kwa wenye wanatumia nyama, sijui nini hapo, ka ugali kako ama ka man.
Na asubuhi tena design nyingine.
Tena unajua asubuhi tena sijui juo, tuassume unakunywa juo.
Na.
Naona wazungu wengi wanakunywa juo hata kunywa maziwa. Juo yako hapo, kakeki kako hapo, sijui ama sijui nini yako hapa ama nduma yako. Oje nduma pesa ngapi?
Ni noma, ni noma sana.
Ni expensive kuliko hata ni mahindi.
Lakini sasa mtu atajua balance diet ni ugali, nyama na sukuma.
Bas. Kwa sababu ni cheap.
Ugali, mayai, sukuma.
Ni cheap ku afford.
Ni cheap, chapati, mchele, maragwe. Alafu
Some ni cheap ku afford, some ni easier to make.
to make. Hata sasa ndio imezidi kukua easier. Could you believe that itafika time unaweza nunua chapati moja kwa street? Unajua sambu ilikuwa inauzwa 20 bob, wakati mkate pia ilikuwa inauzwa 20 bob. Sambu yetu tunanunua 5 bob. Hakuna sambu ilikuwa inauzwa kwa street, bro.
By the way, si ilikuwa inauzwa tu ya nyama.
Samosa, ilikuwa inaitwa samosa.
Samosa, si sambusa.
Na ilikuwa inauzwa kwa kahoteli na inauzwa bei same na chipo.
Yes, I 60. Nakumbuka ilikuwa sijui 60.
Yaani kuna tu hoteli nilianza kuona nikiwa mbao. Sasa zimepandaga tu.
25 kwanza.
25. Chipo ni 20 bob, samosa ni 25.
Yes, I.
Unaget? So when you speak of food, kwanza Africa ndio basket ya food.
Yes, I.
Ni vile food mingi tumepoteza kwa kufyeka fyeka na kupa
Lakini unajua hiyo ni true kitu unasema, but the fact remains Africa ndio ina starve kwa dunia yote.
kwa sababu ya stupidity na tena sababu ya siasa na propaganda. Juu wakisema Kenya kuko njaa,
Hata sasa Kenya si kuna njaa. Turkana si watu wanakufa njaa.
ebu piga hiyo story na imagine Kenya haifai kuwa na njaa.
Yes. Hata in fact Afrika mzima angalau tuko na desert.
Hata ni heri zile za desert zingesema, unajua Kenya hii kuna mali imekaa 4 years watu hawajaiona mvua.
Yes, I.
Kenya hii mi nimefika mahali nikaambiwa, hadi nauliza mtoto mvua, jina tu mvua, ajui jina mvua.
Ajui.
Yaani kwanza ni community ambayo hata Kiswahili hawajui.
Alizaliwa ako miaka 4 ajui, hajaiona mvua.
Miaka 4 5 jina kama mvua ajui, sababu hajaiona mvua. Juu watoto wanajua maneno ya zile vitu zenye wanaona.
Wana relate na
Unaona, mtoto ajui jina kama mvua, na vile amekauka huku hivi, unacheki tu ma x x x x kwa mguu na haijalishi. Ile siku mvua inanyesha hivi, watoto wote hutupwa nje.
Mvua iwagonge nje.
Enda Turkana kunanyesha inakuwa ni bash. Inakuwa ni bash. Alafu huku Western kuna mvua, Central kuna mvua, yaani kila mahali. Na hiyo Turkana bado iko na maji. Ndio tena Turkana flood. It is
Hizo places zenye hazina mvua tena mvua ikinyesha inafloodisha hizo places.
nilikwambia Turkana ikifanywa farming inalisha the whole of Africa.
Wallahi tena.
Na nikakwambia Turkana it is the only desert In the world with a lake. Get? And when you read in the Bible, and River Gihon was flowing down Ethiopia. River Gihon.
Hiyo ni river ni Tana.
Turkana. Ukiangalia Ethiopia kwa map yetu.
As najua yani hiyo river yenye unaongelea ndo najaribu kuifigure out.
Si ndio ni Turkana?
Ni Turkwel, River Turkwel.
Ni Turkana. Uh-uh, ni Turkana. Ni Turkana linatoka juu. Turkana iko chini?
Ah, Turkana ni lake. Alafu sasa hiyo river ni River Turkwel. Iko na the same jina tu.
Oh, okay.
Almost the same jina.
Ehe. Unacheki sasa, they are mentioned there.
Walai.
They are mentioned there because when the Bible is describing the Garden of Eden, the first country to be mentioned there ni Ethiopia. Ndio wanasema na River Gihon was flowing down Ethiopia. Yani ndio wana describe Garden of Eden. Hata wajatuambia Garden of Eden iko wapi, lakini kwanza tunaambiwa Ethiopia inatajwa.
Yes, I.
Umeniget? Na hiyo mto ikiflow hapo chini. So ukiangalia hiyo place, hiyo Turkana, hiyo place ni place moja mystic na ni place samaki yake inalisha Nairobi.
Man, nilisikia samaki za huko ni tamu.
Bana, samaki hazitoki Kisumu, my lord. Samaki za
Kwanza zile zinaitwa mkauka vitu hizo. Nasikia zote zinatoka Turkana.
Unaona samaki za Kisumu? Samaki mingi za Kisumu haziendi mjini. Samaki zinatoka Turkana zikienda Nairobi.
Man.
So tukikuja kwa ati ni food, my lord. African continent iko na chakula mpaka wasee wakulangi. Unaget? Mpaka wasee hatukuli juu tumetegemea sukuma na mayai na mchele na kuna vyakula.
Yes, I. Ama tumeingiza wacha niseme uzungu mingi.
Yeah, yes I.
But yes.
Ni ushamba mingi. Ushacheki msee atoke ocha alafu akuje kwa nyumba iko na fridge. Kila kitu weko kwa fridge.
Yes, I.
Umenielewa? Hata ni sawa weke viatu kwa fridge.
Fridge.
Ama anataka kutoka mbio mbio anaweza chukua nini viatu weke kwa microwave.
Astukia amechoma kiatu.
Yani mtu tunafanya over.
Yes.
Vitu Na ukiangalia, ukichunguza, huyo tunaita mlami, hizo rangi za huko nje, Wahindi walisha suffer kitambo, au wazungu walisha suffer na mambo ya chakula kitambo.
Tuna overdo. In fact, kitu inaongelea ni true. Ukiangalia hizo society na health system zao, bana wasee bana wanazunguka kwa mosi mtu wangu. Unaona?
Yes I.
Na ni very expensive kwa sababu ya diet yao.
Yes I.
Diet yao majority ni syrup. Imagine bana mtu anakula
Yes sir. Ndio kwa sababu unaanza kuona ati mlami akikutembelea ati mzungu anakulanga tu vitu zenye amekatakata, yaani wameumia kule kwao.
man.
Unaona sasa hii era yenye si tuko hii, Amerika ilipita kitambo, Wahindi walipita kitambo hii era.
Yeah.
Hii era ndio Wahindi wakuja warudi kwa spice zao. Hii walipita hii era kitambo.
Yeah.
Unajua ile image si wekewa ya Muhindi, si ile image yenye Muhindi yuko. Hata vile unasema ati Afrika ndio tumesota sana na tuko na nini, si image real ya Afrika. Sinakwambia hata hawa reggaeist ukuja wanakushtuka, aya, tulikuwa najua tunaenda kupata MC mwenye anatuombaomba do. Kumbe hata MC mwenyewe ametulia pale, MC ni Junior Dread. Unaelewa?
Yeah.
MC ni Jeff Mwangemi. Yaani pia ni MC na do zake.
Wallahi. Yeah.
Tulikuwa nadhani tukifika hata DJ mwenenda kupata, wanapata DJ kwanza anaishi large hata kuliko msanii mwenyewe wa Jamaica.
Yeah.
Bana hata wa Jamaicans ukuja wanashtuka na sisi juu youth ni mdogo ana kazi lakini ako na smartphone ako na nini. What a job. Unajua majority ya mayouth Kenya wako na simu kali kali na hawana job.
Washangaa, hey! Sasa ni ya kustarehe tu.
Umeniget? Na hata mingi si za mkopo.
Yes, I.
Ni kali, hana job. M-Pesa ukiangalia ni zero, lakini Nangos kali ako nayo.
Na luku
Kiatu kali ako na saa akipata job.
mbaya. Ai.
Unaget? So Africa ilikuwa na, ama the world, not Africa, the world itself ilikuwa na kila healing
So essentially wakati tunaenda kumalizia, cause naona DOP ni kama pia ni tulitoka kwa indigenous food, hapo sasa ndo tukatoka kwa medicinal foods, ndio?
ya kila place. Yes, I.
Tumeua indigenous food mingi sana.
DGD,
Siku hizi watu wanakula ni chipo kama lunch, mtu wangu.
Yes, I. Na chipo ilikuwa ikuwe snacks. Yaani unakula chipo alafu ndio uingie utafute.
Man. Yes, I.
Unaget? Sasa hizi pia hizi fast food. Si nimekuambia kitambo ilikuwa rare upate chapo inapikwa kwa barabara. Lakini saa hii unaweza nunua tu chapati moja.
Kila mahali. Wallahi.
Saa hii ati
Watu wengi hata wanaendelea kwa junk. Mtu anashika chapa yake tatu, anaingia kejani na dondo, sapa kuisha.
Unaget? Imeisha.
Balance diet hapo iko wapi, mtu wangu?
Haiwezi balance.
Man.
Yeah, alafu daily ni chapo ni chapo.
Yes, I.
Unaona?
Ndio kwa maana tuko na ngori za tumbo, sijui
Inaitwa lifestyle diseases.
diseases.
Tena akipata do, si nimekwambia ukipata do ndio unafaa ukuwe na well balanced diet.
Man.
Ni kama msomi ndiye anafaa ajue Mwenyezi Mungu.
Kuna siku tulienda kwa Oparanya. Hawa watu unaona hii notion yenye unakwanga ati hawa wase wenye wako na doa bigo bige tunakulanga sijui chakula sijui mtu wangu. Ukiona the way jamaa amebalansiwa diet kwa meza. Na chakula tu simple simple tu. Viazi tamu, maboni, nduma, mkate slice mbili, nini chai, hata si chai, maji na umwekea na majani yeye mwenyewe amue. Kuna asali kidogo hapo, sijui kuna. So wewe ukuli kushiba, unakula kubalance, unaguzako ndizi moja, kikombe moja ya chai. Lakini sasa unajua sisi hata mkate full tuna hata hiyo family bread tunaangusha.
Ah, mkate full ni kidogo. Mkate full ile ya kumamayo.
Tunaiangusha na hiyo siku.
Ati siku vijana wawili wanapiga ile bread ya tuso live ukicheki.
Ndio nakwambia yani without any accompaniment na hiyo ata consider ni food.
Yes I, yes I.
Yaani mtu anakula tu bread full peke yake na chumvi.
Na pia ni separation.
Ndio nakwambia.
Ni separation. Sasa unapata uko out, uko kwa hata
Lakini separation ama ni lack of knowledge.
kuna lack of knowledge na kuna ule mtu anasuffer.
Cause kuna msali niambia utapata mtu ni mkulima. Ni safara mkulima. Si unajua kuna msafara wa kulima na wale wenye wanapanda vitu kutumia kwa boma. Ikibaki kidogo anaenda anauza. So atunapata msee ako na mboga kienyeji kwa shamba.
Kwa boma.
Anachuna mboga, anaenda anauza town, kufanya shopping ya kununua mamkate sijui nini, sijui nini.
Anauza.
Hata usichukulie mboga, chukulie tu viazi.
Viazi.
Mtu anaenda anauza sokoni viazi, arudi na mkate na hizo manini.
Sasa unajua makosa pale home inakuaga kama kwanza we ni tuchukulie ndizi. Ndizi ndio huwa haishi kwa boma.
Yes, I.
Ndizi na nduma. Juu viazi zinaweza isha. Nduma ukipanda poa haziwezi isha. Na ukipanda ile ya commercial ndio itaisha juu commercial watu yote once.
Watu wanakuja kuchukua magunia.
Lakini sema uko na nduma ya boma. Unaget mali kama hii room yetu hivi. Hii room yetu inaweza beba 1 2 line kama 1 2 3 4 5. Hizo ni na 1 2 hizo sema hapa inaweza beba nduma kama seme 50 kwa hii room. Sawa. Alafu zianze kukomaa poa, nduma mbili huwa inatosha tu familia.
Yes, I.
Na unajua uko na familia massive. Sasa makosa yenye familia sisi hufanya, juu nimepanda nduma nasahau ya kwamba familia itaboeka na nduma. Unaona? Sasa naanzanga tu asubuhi enda toe nduma pale upike. Asubuhi enda toe nduma pale upike. Si nduma ya jana ilibaki. Sasa wale watu wamekulia nduma hadi na wakinai.
Lakini sasa umeongelea kitu ya true. Lakini sasa au kukula nduma si mbaya. Ni ile tu kwa akili yao wanaona ni kama kutese.
Na mzazi ndiye anafanya hadi kuwe kuteseka.
Ni kama venye sisi tulikuwa tuna grow kitambo, kuna time period fulani buda tulikula ugali na maharagwe. Hata si ugali na maharagwe, ugali na cabbage. Ai bwana, tulikula daily.
Na sasa kuna ile yenyewe ni situation inafanya tukule hivi na kuna ile hii ndio staple food. Unaona kuna familia mingi huku kwetu ndizi hawakuli. Sababu hiyo ndizi wamekula hapo kwao mpaka ikawabo. Sasa pia inakuwaga fiti mkulima abalance shamba.
Una balance.
Ako na nduma, ako na nini.
Yes, I.
Na pia hawa jamaa tuna live kwa world yenye world imechange. Hizi ma plastic food ziko. Sawa. Utawa balance kama niyo mkate once in a while pia.
Yes, I.
At least At least asi nini Wasikuwe na hiyo craving mpaka mtu huyu mwenyewe apate consciousness, mentality, ama wewe umemtrain vizuri mpaka hata anakuambianga, "Sitaki mkate, sitaki mkate, maana sitaki mkate."
Usiwanyime tu kabisa. Ah, mkate zi. Yes, I.
Lakini
But ni kitu but then ni kitu ukweli. Juu unajua ukibalansia mtu hii ako na kama yai kake hapo boil sijui nini, kanduma, juice yake nini. Mtu hawezi hata tamani mkate.
Umbalansie life.
Lakini bana unampigia mabuoni kila siku viazi daily.
Daily na abebe ende nayo shule na huko.
Akitoka huko ndo lunch.
Aya, alafu tena ile mabuoni iko na, si lazima ikuwe tu mabuoni, unaweza i add value, unaweza i add value.
Yes, I. Kuna mzunye fulani, mrasha fulani alikuwa jirani. Sijui hata alikuwa nyumbani kwa.
Si ule mrasha juzi amekuwa Nairobi?
Awachana huyo. Hiyo ni kitambo kama miaka 10 yenye ilipita huko.
Ah,
Huyo jamaa alikuwa achukuanga mabuoni. Anaingiza sijui ni kwa unga ya ngano. Anaidip ndani hivi. Then anaitoa anaingiza kwa maji yenye sijui ni maji na boil ama nini. So hai hivi kicrunchy inaiva sijui kidesign. Bana alafu anachukua hiyo ni anakula na maziwa mala. Ah baba ilikuwa na slap. Ai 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 ai.
Noma. Hata tu kuzichoma, unaona, hata tu kuzichoma.
Yes I.
Aya, alafu pia mtoi wako unaweza mticha kwamba hizi fries si chipo pekee, ni kibao, ni yenyewe wewe unaweza introduce kutengeneza pale.
Fries kwako.
Juu hata kama hizo viazi unaongelea inatoa fries, ndizi inatoa fries, mabuoni inatoa fries, nduma, muogo.
Kwa boma. Yes I. Mabuoni fries. Muhogo.
Kwanza muogo ni expensive ukienda kule coast.
Yes I. My lord.
Asubuhi unaonanga jamaa ameenda kununua miogo zake za 30 na kachai. Unaangalia vile wase wanasuffer. Sasa mimi nakwambia najipatanga kwa hiyo stra, niko mahali kama Gede.
Yes I.
Alafu nimehostiwa kwa kageto juu most of the time mi si wa kwendanga mi wa sipendi uptown.
Uptown huko. Yes I.
Muenda ghetto sababu life yangu muona inanitoshia huko.
Yes I.
Sasa uko na do. Una get? Lakini sasa food lazima utabuy za kubeba na karatasi. Umenielewa?
Yes I.
Food nzuri zito take away. Hata nimeenda Kampala time fulani kuitisha food, nilipewa sahani kubwa, nimeitisha food kama ya 50. Kwanza mimi nimeitisha chapati maragwe, chapati inaitwa chikomando.
Huko.
Chikomando ilitoka kwa nyumba ya Bobi Wine fulani, chapati maragwe. Walilekea chapati, mchele, muogo, nini. Na si ati juu ati wanakupenda, hivyo ndio vile wanaserve.
Hiyo ndo iko.
Hivyo ndio vile wanaserve. Yaani kwa hii tray unapewa food kibao, tudogo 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 kidogo.
Man. Lakini balanced. Lakini I think kuna society zingine zimetambua mambo ya balancing ni nini.
Yes, kwanza Waganda wanakuanga fiti. Yaani dinner ya Mganda real hautapata ni ugali na nyama iko hapo.
Yes I. Yeah.
Kuna njugu, kuna kaomena kako pale, sukuma, ndizi.
Yes I. Ndizi yenye imegongwa gongwa.
Yaani what do you want to use you?
Pick your poison.
Yeah man, what do you want to use?
Chukua kitu inakufaa.
Na kama unataka kutuonjaonja basi ziko. Chukua kidogo kidogo.
Yes I.
Yes I.
Ni kama buffet of balanced diet.
Ndio hiyo.
Hapo iko sawa.
Unaona? So food ndio kitu sawa sawa nafaa kuzingatia kwanza, hata kabla wajaongelea herbs, hata kama hujaongelea medicine.
True. Cause zenyewe ni herbs.
Unaona? Kama tujaongelea herbs and medicine, kwanza ile food unakula hiyo ndio herb na ndio medicine.
Wallahi tena.
Let your food be your medicine.
Yes.
Ile chakula unaambia
Ina start na kitu yenye unaingiza kwanza kwa mdomo.
hata ugonjwa mingi tuko nazo zinaletwa sababu ya nini? Lifestyle diseases, wakina high blood pressure, wakina sijui, yani hizo ugonjwa zinakuja sababu hizo masukari hizo, si ndio?
Diabetes.
Zinakuja sababu ya lifestyle. Na ukisikia tu ugonjwa wa sukari, si tu jamaa alikuwa anakunywa sukari mingi,
Man. Anakunywa sukari kibao. Ameongeza stress na pia food.
la vile food zenye amekuwa akikula ndio ziko na hiyo madini ya sukari kibao.
Yes I. Bas. Imempata kwa ngori.
Ameweka body kwa ngori ama ameacha body kajieka kwa ngori, ndio unaona sasa amekuwa mzito mpaka sasa anahitaji kwenda gym.
Yes I. Kwa ngori. Anaanza kusuffer akienda gym ndo kupunish mwili.
Bana ana punish mwili, anataka tena unapata mama mzito yaani mpaka unahurumia hiyo mwili, hata ile sura yake haikai mtu mwenye anafanya zoezi.
Man.
Juu zoezi ni part of balanced diet.
Diet.
Si kula tu, by the way.
Ni part, Yani ile zoezi hiyo kukimbia asubuhi ni part of.
Unajua kuna watu wengine, kabla tunamaliza, najua ndio pia nachemuka hapo. Kuna watu wengine wanadhaningi akishakula ile food yenye iko balanced hahitaji ku warm up. Hata kutembea.
Inafaa. Unaweza kosa kukimbia, lakini wewe ushajite mimi utembea.
Hata kutembea tu.
Niko na best yangu ako na gari.
Yes, I.
Kisubaru fulani. Bana, unaona huku kwa bonnet nyuma. Utakosa spoti kali zake, tisho yake na track. Hiyo huwezi kosa. Huku kwa driver unampata amekupigia suti yake anaenda job, ni jamaa ndio Kenya Power. Lakini huku nyuma amejipanga design yenye akitoka tu job basi lazima aende nyumbani.
Amejipanga na vitu ya nini? Anakimbia kimbia hapo.
Anakimbia kimbia juu kuna hizo ma sports ground zao.
Yes, I.
Hiyo KPLC sports ground pale utalii. Amefika pale umecheka ana jog, ana jog kwa tuchuma twake. Wewe unajua ngo mzee alienda wapi? Ati ako na suti, akimaliza hapo anaingia kwa bafu, ameshawa, rudi kwa suti yake.
Akirudi jioni ako na suti tena. Shower, anarudi fresh.
Alafu huyu kijana wa ghetto tunataka kumhanda kwa njia. Oh, buda atakunyoosha.
Atakufunua.
Oh, buda atakupiga mbaya. Na mabuda anafaa kuange hivyo.
Walai.
Buda anafaa train. Buda anakuwa na train. Alafu kwa street tembea kama buda.
Yes, I.
Usionyeshe mayouth ati umetrain. Unaget?
Suti yako tu lakini uko strong.
Suti yako tu unafa, wewe uko strong na ufala yako.
Yes, I. Ukiguza unajua huyu ni stima.
Wacha siku ile tu youth mwenye atakuja kukuambia ati wewe buda.
Stima. Talipuka naye.
Unalipuka hiyo siku. So ni mtu tu kujicarry. Be fit, kukua fit. Bana vitu ukuja saa yote. Na mnyonge mtu mwenye ako ana balance diet atapigwa.
Tena vizuri sana.
Ati wewe unakulanga tu mayai. Unajua mayai inapatianga mtu nguvu. Wewe unakunywanga maziwa glass. Utapata kijana fulani amepiga chuma, hata chakula.
Yeah. Amepiga chuma na sembe. Atakufunua utaona moto.
Sembe na omena besheni. Hata kung'oa meno zako zote. Ninakwambia vitu nimeona ghetto.
Walai.
Kuna best yangu hapa Mumias alikuwa anakula unga gorogoro one man.
Japo. Walai.
Yes, na kitu fani kenye mimi alikuwa ananisumbua ni ukiingia atakwambia karibu na ukijoin in bado tu haiko sawa. Lakini akiwa solo anaipiga tu.
Anaipiga tena.
Ama ukimwambia mimi niko sawa, anaambia okay sawa. Yeah.
Yeye tena anaisukuma.
Mkiwa kama kabla apike mkiwa wengi atasema bwana gorogoro mbili ama siaka gorogoro moja na nusu. Unaona?
Je, mwenyewe just ni yake.
Jua anajitambua. Kuna mwingine naye chapo kipiko kwake wakibuy unga hii kubwa nusu wanabuy.
Nusu ni yake.
Hii unga kubwa ni ya familia.
Nusu ni yake.
Lakini sasa mama lazima toke na unga mbili kwa supermarket. Nusu.
Moja mzee.
Na hiyo mzee ni chapati kama 9, yeye kanatoa 9 ama 10.
Kwanza unapata kwa familia nyingine mzee anamanga, watu wao wanamanga kama buda. Vijana tu wawili na buda wanaangusha unga mbili.
Hapa sawa. So tutarudi tu sawa, nimekusikia tutabonga mob kuhusu medicine herbs.
Iko sawa. Yes, I.
Leo at least ni food ndio
Kwanza next inafaa tuchambue ni food gani tena ni medicine direct.
sawa.
Unajua kuna kama hizi sebebe.
Amate samba khulu.
Basi. Hizo zenye ukisha ingest hivi kuna value ina add kama damu hapo na hapo.
Saa hiyo, saa hiyo, saa hiyo, saa hiyo.
But tuko sawa, maliza hii pod leo.
Nashukuru sana kwa kututazama. Mimi hapa ni Rootsy na huyu nani?
Aizo mwenyewe.
Amaica Media, Amaica TV. Hizi ni stori zetu huwa tunakuja kutoka katikati mwa mji wa Kakamega. Tunashukuru wale wote ambao wamekuwa na sisi kutoka mwanzo. Episode gani?
59. Baba tunaingia 60 kesho.
Wewe wewe. Yaso tunaweka bash.
Yes.
Sawa? So tutapatana tena kesho same place same time.
Yes. Adios.
Yeah man.
Yes, I.